Waislamu kwa Waislamu, si Waislamu kwa Waislamu, si kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wewe kama una duka unatakiwa umfanyie mauzo mazuri asiyekuwa Muislamu, ili aone ule uaminifu wa Waislamu ukoje. Kumbe Waislamu wako katika kiwango hiki cha uaminifu. Mtume katika mji wa Makka, wale wale waliokuwa wakimpiga wao ndo walimfanya Mtume kuwa benki. Amana zao zote walizipeleka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajapewa utume, Mtume alipewa jina la As-Sadiqul Amin, kuwa ni mkweli mwaminifu. Mtume alipewa jina la As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Mkweli mwaminifu kwa sababu ya nini? Lakini Mtume kachukua kitu. Mnajua maana ya kitu? Leo nyinyi kuna watu wengine wanatafuta nusura kwa sababu yule mwenye nusura anamuona labda kiongozi, labda mfanyabiashara mkubwa. Kwa ilivyo anakwenda kwenda wakina, sitaki kumtaja rafiki yangu hapa, anakwenda kutafuta nusura, lakini lengo lake ni kwa ajili ya nini? Yule mtu mwenyewe mwenye nusura ana nini? Ana mzigo. Swali ya Mtume. Sasa Mtume yeye hakutafuta nusura kwa staili hiyo, bali Bi Khadija yeye mwenyewe baada ya kumuona Muhammad ni mwaminifu na mkweli, kwa sababu kamtumia katika biashara kutoka Maka kwenda Sham, akajishawishi yeye mwenyewe kutaka kuolewa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume kapata kitu kikubwa, kamuoa bilionea. Kwa sababu ya nini? Ya mahusiano yaliyokuwa mazuri katika biashara alizokuwa anazifanya, katika biashara alizokuwa anazifanya. Mimi amenifika asiyekuwa Muislamu mmoja hapa Kibaha miaka miwili tu iliyopita. Yeye kapanga katika nyumba ya Muislamu, lakini yule mwenye nyumba kapewa elimu isiyokuwa sahihi kwamba ukimsaidia asiyekuwa Muislamu basi wewe utakwenda kuulizwa hiyo pesa yako, utakwenda kuhojiwa. Kapewa elimu hiyo. Kwa hiyo yule mpangaji wake, mke wake alikuwa mjamzito, zikafika siku za kutaka kujifungua, usiku saa 7 ya usiku, yule mama uchungu umemfika, mume anakwenda kumwamsha baba mwenye nyumba, kuna gari uwani kwake, na kuomba mke wangu msaidie kumpeleka hapo Tumbi, tena uzazi wake wa upasuaji. Yule baba mwenye nyumba kwa vile yule si Muislamu kamkatalia. Inna lillahi, kamkatalia. Yule kenda kutafuta bajaji, na baba mwenye nyumba yake gari ipo, na yule mwenye nyumba anaamini kwamba kwa elimu aliyofanya kile kitendo anachokifanya, kama nyinyi mnapotoa pesa mnaamini kwamba hii pesa mimi katika kumi hili dhambi zinafutwa na inanipeleka peponi, na yeye ndo anaamini kikitendo ninachomfanyia mpangaji wangu ndo kitaniingiza peponi. Hakuna kitu kibaya kama elimu. Yaani mtu akipewa elimu vingine isiyokuwa sahihi atapotoka yeye na atawapotosha watu. Yule kampeleka mkewe kajifungua, kwa vile ananimudu akanifata. Sheikh Mtupa, mimi nimekuja limenipata moja mbili tatu. Kweli dini yenu ndio inavyofundisha namna hii? Dini yenu ndio inavyofundisha hivi? Juzi nimepigiwa simu na Waislamu wa Miono. Sheikh bana, tunaomba utuondolee utata wetu. Haya, nimewafikia ni jambo gani? Hapa tumejiwa na taasisi isiyokuwa ya Kiislamu, wamekuja kugawa nafaka za iftari. Kuna wengine wamepokea, kuna wengine wameondoka hapa na kutaka kusababisha fujo. Kuna wengine wamepokea, kuna wengine wamekataa na wamewalaani waliopokea. Mimi nikamuuliza yule unipigia, hizo nafaka zimebakia ili na mimi unitumie? Swali Mtume Muhammad.
Hizo nafaka zimebakia na mimi shekhe wa mkoa ninazihitaji. Hii ni elimu ambayo mtu kapewa si sahihi. Asiyekuwa Muislamu kakuletea mchele, unauona huu ni mchele, hii sukari, haya maharage, haya mafuta, hayana masharti yoyote, kwa sababu ukihisi kwamba kuna masharti fulani utasema basi ama huu msaada una viashiria fulani. Wewe unapokea hapa, unaukataa, alafu unatoa pesa yako unakwenda katika duka la asiyekuwa Muislamu unakwenda kununua vile vile. Hebu niambieni, unakwenda katika duka la asiyekuwa Muislamu unakwenda kununua vile vile dukani kwake. Mtume kapokea zawadi kwa wasiokuwa Waislamu nyingi nyingi nyingi. Mtume amekufa, baadhi ya mali za wasiokuwa Waislamu nyingine aliziweka rahani, yamelipwa madeni, wanarudishiwa wenyewe, tena Wayahudi. Sisi tunatakiwa tuoneshe muamala mzuri kwa wasiokuwa Waislamu ili wavutike kuingia katika nini? Uislamu. Lakini hivi sasa hatutumii nguvu hiyo, ile nguvu ya mahusiano tunaiharibu, tunaipotosha. Leo tunatumia fedha nyingi kucheza mchezo wa kishetani ndani ya dini ya Uislamu. Mchezo gani? Taasisi fulani inatumia fedha kutengeneza ushawishi kuwatoa Waislamu waende kwenye taasisi yake, na taasisi nyingine nayo ya Waislamu inatumia nguvu kuwashawishi Waislamu waje kwenye taasisi nyingine. Huu ni mchezo wa Ibilisi. Huyu unayetumia nguvu tayari ashasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtume siku zote tarajio lake ilikuwa ni kumuingiza japo mtu mmoja katika Uislamu. Hata lile tukio la kuteremka Abasa, Mtume alipojiwa na Abdullah bin Ummi Maktum ambaye alishaingia katika dini ya Uislamu, sasa ana pupa ya kutaka kujua Uislamu, anamjia Mtume, alimni ya Rasulullah, alimni ya Rasulullah. Lakini Mtume kipindi hicho anapiga mzigo wa kutoa elimu kwa wasiokuwa Waislamu ili waingie katika Uislamu. Mtume akamtuliza kidogo, bwana, wewe si tayari. Mswalie Mtume. Wewe si tayari ushaingia, ngoja kwanza nishughulike nao ili nao wafanyeje? Alilaumiwa Mtume, alilaumiwa, ndio maana ikashuka Abasa watawalla. Lakini pupa yake Mtume ilikuwa angalau kila siku amuingize mtu katika Uislamu. Leo sisi kwa taasisi tulizokuwa nazo, sitaki kuzitaja majina, mimi natumia nguvu kwa taasisi yangu kuwatoa watu Waislamu waje kwenye taasisi yangu, na wewe unatumia nguvu kuwatoa watu kwenye taasisi yangu waje kwenye taasisi yangu. Ndio mchezo tunaofanya, ndio mchezo tunaofanya. Na hii ni kwa sababu ya nini? Hatuna mahusiano mazuri. Mswalie Mtume Muhammad.